Waliofanya ndani ya Simba, lakini kuna baadhi yao hawana muda mrefu na Simba, ila bado kuna ile kitu ambacho wamekileta ndani ya Simba, lakini wanatajwa kuondoka.
Yeah. Ukiangalia orodha ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya Simba au wanatajwa kuondoka, unaweza ukafahamu ya kwamba Simba pengine wanakwenda kufanya usajili tena kwa wachezaji zaidi ya 10 kwenye msimu huu.
Simba wataenda kuathirika kwenye haya maeneo. Ni watu gani ambao unawaona yani ambao yani wewe kutoka kwenye vilabu vyovyote kwenye hizi nafasi wanaweza kwenda kuziba haya mapengo ya hawa watu?
Ukitaka mchezaji ambaye ana quality nzuri ambayo Simba anaweza kuipata, labda kwenye hivi vilabu vinne vya juu anaweza akapata standard ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein.
Unadhani Simba hii wanaenda kupigania ubingwa msimu ujao ama tuwaweke tena nafasi ya pili?
Unajua Simba, unaona kikosi hiki cha Simba, haya ni matokeo ya yule scout wao ambao walimwamini.
Man U wanakosea wapi? Kwenye kutafuta wachezaji, kwenye kutafuta kocha, ama project yao bado haijawalipa?
Ya, unawazungumza Manchester ambao msimu uliopita tu ndio ambao umekuwa mgumu kwao, hawajapata taji lolote lile.
Karibu tena katika habari za kimataifa zaidi kwenye kipindi chako cha Sports Recap na mfuatiliaji wa FGA TV, nikukaribishe tena. Na hapa bwana, kubwa zaidi tunaenda kuiongelea Man U au Manchester United ambayo hii imeendelea kustruggle daima na daima, niseme miaka na miaka. Manchester United tumekuwa tukiongelea jina kubwa, mashabiki wengi duniani, lakini makombe kwao yamekuwa ni kama mfupa mzito. Msimu uliopita nafasi at top 10 nahisi hawakuingia, waliishia nafasi ya 13. Lakini tunaona bado wameendelea kufanya maboresho. Man U wanakosea wapi? Kwenye kutafuta wachezaji, kwenye kutafuta kocha, ama project yao bado haijawalipa kwenye hii miaka ambayo wameendelea kujitengeneza?
Ya, unawazungumza Manchester ambao msimu uliopita tu ndio ambao umekuwa mgumu kwao, hawajapata taji lolote lile. Lakini misimu miwili nyuma huko, wakati Erik ten Hag anaiongoza timu, alikuwa anahakikisha msimu utaisha sawa, la hatutamaliza top 4, labda tutakuwa na wakati mgumu, lakini lazima tupate taji moja. Twende tukapata taji la FA au Carabao au whatever. Kuna msimu jana wakati Ruben Amorim ana struggle kuhakikisha anaweza kufanya kila kitu kwa sawa, anafika finali ya Europa, watu walifahamu pengine ndo taji la kufutia machozi.
La kufutia machozi. Mwenyewe niliamini hivyo.
Ya, lakini ikawa bahati mbaya kwao wakapoteza mbele ya Spurs, na haikuwa kwa bahati mbaya kwenye ubora wa Spurs kwa msimu huu uliopita walipokutana Spurs na Manchester, hakuna mechi ambayo Manchester alitamba, zote alipigwa.
Alitamba.
Yeah, kwa hiyo hata management yenyewe inaona namna bora ya kuboresha kikosi chao, na tunafahamu mpaka sasa signing ambayo imetangazwa ni moja, ndio signing ya kutisha kidogo ya Matheus Cunha kutoka Wolves ambaye kwa sasa anakwenda kucheza ndani ya Manchester United. Ujio wake ni kama unakwenda kubadilisha kitu katika eneo la ushambuliaji. Of course Manchester walikuwa na struggle sana katika eneo hilo, walikuwa na baadhi ya wachezaji ambao wengi walikuwa wanasema bado ni wadogo, hawezi kuofa kile kitu kikubwa ambacho Manchester wanakitaka. Tunafahamu pia imekuwa na wachezaji kama alivyo Alejandro Garnacho ambaye mara kadhaa amekuwa ni mtu wa kupanda na kushuka. Ya, kuna wakati watu wanamkosoa sana Garnacho, wanasema ni bisho sana nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja ya hawafanyi kitu. Kwa mfano wakati tunakwenda kwenye fainali ya Europa, watu walikuwa wanasema ni mchezaji ambaye alijipamba sana. Of course unajua watu wa bara la Amerika kule kujipamba ni kitu cha kawaida kwao. Ya, wanapenda sana vitu hivyo. Kwa alijipamba sana, mwisho wa siku akashindwa kuelewa au akashindwa kufanya kazi kubwa uwanjani, akajitafuta tu na ile look yake nzuri nje ya uwanja. Kwa miongoni mwa wachezaji ambao pia wanatajwa kuondoka ni Alejandro Garnacho. Lakini wakati wanatajwa kuondoka pia tunafahamu pia hapo nyuma Manchester walitoa wachezaji wengi kwa mkopo. Wengi sana, wengi sana, kina Elanga wako, kina Rashford, kina Antony. Sasa bahati mbaya ilivyokuwa, hawa wachezaji walikoenda walikuwa wanafanya vizuri sana wakati Manchester na struggle. Sisi hata watu wa mpira tulikuwa tunategemea kwamba msimu huu ukiisha basi wanaweza kurejea kwa ajili ya kuongeza nguvu. Lakini hawa wachezaji wote ambao walitolewa kwa mkopo wameomba kuondoka wote moja kwa moja, waachie moja kwa moja. Rashford ameshaomba wamuuze, na ukiangalia Rashford jinsi hali jinsi ilivyo kwa sasa, amewaambia Barcelona, mimi niko tayari kupunguza mshahara wangu. Unajua Barca kidogo kwenye sheria za matumizi ya pesa Kwa namna ambavyo wanabanwa. Na ndio maana umeona hata dili la Nico limeshindikana kutimia.
Wamebanwa. Yes.
Kwa hiyo Barcelona amewaambia Barcelona kwamba mimi niko tayari kujiunga na nyie na niko tayari kupunguza mshahara wangu. Na Neema, nikwambie hakuna uwezekano wa Rashford kucheza tena Man U msimu huu.
Mm. Mm.
Ya, kwa sababu mpaka sasa umeona jezi yake nambari 10 kapewa Matheus Cunha, tayari kakabidhiwa Matheus Cunha.
Mtu mwingine.
Kwa maana hiyo huwezi kuona kuna nafasi tena ya Rashford kucheza Man U.
Mm.
Kwa hata hiyo umeona amekubali kupunguza mshahara ili tu aondoke ndani ya Man U. Kwamba mahusiano baina ya watu wawili yameshakuwa mabaya sana.
Yes.
Kwa hakuna namna ya kuweza kumretain Marcus Rashford. Lakini tunafahamu Antony pia amefanya vizuri na Real Betis akifika finali ya Conference League, but baadaye alipoteza mbele ya Chelsea. Amekuwa na wakati bora ndani ya Real Betis, amekuwa akitegemewa, akifanya mambo makubwa na vitu vingine kama hivi. Na yeye pia amewaambia ninaomba mniache na mimi niende moja kwa moja. Kwa unaona leo hii Man U wanapambana kufanya negotiation na wachezaji sokoni.
Eh. Mm.
Leo tunazungumza Brian kutoka Brentford ambaye sasa wana bahati mbaya moja.
Mhm.
Kila wanakoenda ni kama wanapata ugumu.
Mm.
Wanaweza kupata scenario mbili. Wanaweza kuta mchezaji yuko tayari kujiunga na Man U, timu haitaki.
Mm.
Timu inataka mchezaji aende Man U lakini mchezaji hataki. Kwa hiyo kuna ugumu mkubwa sana ambao wanapitia, na katika nyakati ambazo nasema ni ngumu ambazo Manchester wanazipitia, walikuwa wanazipitia kwenye usajili, basi ni nyakati hizi.
Mm.
Kwa hiyo wana kazi kubwa sana za kuwashawishi wachezaji.
Za kufanya. Kwa maboresho ambao wameendelea kuyafanya ama wachezaji ambao wanaondoka, lakini tuna imani watafanya maboresho ya kusajili wachezaji wenye ukubwa zaidi. Man U wanaweza wakamaliza nafasi 10 za juu kwenye ligi ambayo ni ngumu, naweza nikasema ukiangalia upinzani ambao umeonekana msimu uliopita ulikuwa ni mkubwa, lakini kwenye top 10 bado hakufua dafu.
Yeah.
Msimu unaokuja tunaiona kuingia top 10 ya vilabu ambavyo vitamaliza msimu ama hata ile top 5 tumuweke huko au unaonaje, bado ataendelea kusalia huko kwenye 11 nao huko au 13 huko?
Unajua tatizo la Manchester sio wachezaji, sio makocha, ni management tu.
Shida iko wapi? Kwa maana project yao walioiweka haiendani na vitu ambavyo wanaviingiza.
Yani utofauti wa treatment. Unaweza kusema wale jamaa hawana msimamo.
Mm.
Kwa mfano, unajua Man U walisema kwamba hawa wachezaji watatu, kuna Kobbie Mainoo, Alejandro Garnacho na yule bwana mdogo Højlund.
Mm.
Hawa walisema ni future ya Manchester United. Kwa hiyo watafanya kwa gharama yote kuwatunza, kuwa retain kwa ajili ya siku za usoni. Lakini kwa sasa hivi umeshasikia Garnacho anataka kuondoka. Maana yake watu wa management wameshindwa kuwasaidia hawa watoto. Yes, ni bado ni watoto. Wasaidieni wakaproduce kitu bora.
Mm.
Tunazungumza Garnacho ambao msimu ule uliopita alikuwa kwenye seat moja pale kwenye tuzo za Ballon d'Or, kwenye kuwania tuzo za Golden Boy pamoja na Lamine Yamal.
Mm.
Lakini msimu huu amekuwa na msimu mbovu mbovu sana. Kwa maana hakuna watu ambao wanaweza kuwasaidia hawa watoto. Kwa shida sio makocha. Leo hii tutamsema Ruben Amorim anagombana na kila mchezaji. Yaani kila mchezaji anagombana naye, lakini sio haijaanza kwa Amorim. Kutoka kwa Erik ten Hag pia kuna wachezaji alikuwa nayo kabisa. Kwa tatizo liko kwa management. Nadhani wanashindwa kuweka hivi vitu sawa. Yaani ninaamini kuna maeneo mwalimu wanavuka ile mipaka yake, wanavuka ile mipaka yake.
Wanambana. Mm.
Kwa nadhani ni katika hali ya tofauti, Man U bado ana kikosi kizuri cha kuweza kushindana.
Cha kucompete.
Yeah, kwa mimi ninaamini kama kuna sehemu watarekebisha kwenye management, wanaweza kaa na timu bora ya kushindana.
Nilishai kusema kwamba Man U kama wakimwamini Ruben, kwa maana wampe kila kitu ambacho anakihitaji, lakini wamewachie ule uhuru wa kuchagua nani acheze au nani amsajili. Unadhani hilo likitokea msimu ujao kama akiwepo ndani ya Man U, Man U inaweza ikabadilika?
Yaani shida yenyewe ni kwamba unaona yale matatizo ya management na wachezaji na kocha yanakatisha tamaa baadhi ya wachezaji kujiunga na Man U.
Mm. Mm.
Yaani leo kuna mchezaji hawezi kujiunga na timu ambayo anahisi kutakuwa na matatizo ya sehemu fulani fulani. Yaani wenzetu ambao wanafahamu namna jinsi ya kuwa manage wachezaji huwa wanaangalia maisha ya mchezaji kwenye club.
Mm.
Sawa, kusajiliwa kitu kingine, lakini yeye maisha yake atakuwa na furaha.
Maisha yatakuwaje?
Unanielewa? Ndio iko kitu ambacho kinawakost Man U kwa sasa.
Yes.
Kwa wanaweza wakapambana, maana hata sokoni wana struggle sana, lakini kwa Manchester zamani ilikuwa sio timu ya kustruggle kumpata mchezaji.
Yeah.
Yaani kama leo Madrid walivyo, mchezaji akiambiwa tu na Madrid wanakutaka, atafanya kila kitu aondoke aende. Kwa mimi naamini wakirekebisha baadhi ya maeneo na wakajaribu kumwacha kocha afanye maamuzi yake, afanye, ampe nguvu.
Sawa. Maamuzi yake.
Ya, nadhani wanaweza ya wakafanya pia.
Wanaweza. Basi sawa, klabu ya Man U bwana ikimwachia kocha afanye maamuzi yake, lakini wakimwachia ule uhuru wa kufanya kile ambacho anakiona ni sawa ndani ya klabu hiyo, basi tutaiona kwenye top 10 ya msimu ujao wa EPL. Sina la ziada ndani, lakini hatuna la ziada ambayo Kepo Benedicto amekupa taarifa zote za kiundani, amekuelezea jinsi Man U ambapo wanatakiwa wafanye nini ili kuelekea msimu ujao, waboreshe wapi, lakini wampe mwalimu ule uhuru wa kufanya kile ambacho anakitaka. Hatuna la ziada ndani ya Sport Recap. Zilikuwa ni habari za kimataifa ambapo kubwa zaidi tulimuongelea klabu ya Man U kuelekea msimu ujao nini anakifanya, lakini wachezaji gani ambao wameondoka na ambao wanatarajiwa kuondoka kusaini katika vilabu vingine. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya FGA TV. Mimi nilikuwa ni Neema Kayugwa, lakini alikuwa na Kepo Benedicto.